Simulizi tamu na kusisimua, vikiwa tayari vikosi vyote viwili vimerejea na kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuanza safari hii. Namna gani ambavyo kundi D litakwenda kutupa taswira katika michezo hii ambayo tunakwenda kutazama, kuwatazama GSP Friends dhidi ya Master Rim hapa hapa Kidongo Chekundu, burudani ya soka, kwa maana ukiwa popote pale ulimwenguni unafuatilia matangazo haya mubashara kabisa. Wamejitayarisha kwa kiasi gani? Kienda kushuhudia mwamuzi Habibu Habib kienda kumwita.
Kama endapo Green Park akishinda mchezo huu atafikisha alama 7.
Naam, asalamu alaikum na kualika tena hapa hapa katika uwanja huu wa JK Park hapa Kidongo Chekundu. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga. Katika lugha adhimu ya Kiswahili pata simulizi tamu na ya kusisimua, bila shaka itakupendeza wewe ambaye umechagua Azam TV. Kona ya Mohamed Kulibali, weka kwa kichwa kule, lakini inakwenda nje, kwa ni off target. Tuone namna gani ambavyo anakwenda kutumia nafasi, weka mpira kule sasa, nafasi kule, oh! Green Park wanatangulia tena. Green Park, mfungaji ni yule yule ambaye sura yake inatisha kwa matukio ambayo anafanya, Robert Kayara. Mashabiki wa Green Park wakionyesha ishara ya viboko.
Waweza kumsifu, na kabla niliweza kusema namna ambavyo amekuwa mjanja kuweza kuwakimbia walinzi. Mpira wa free kick ambao ulipigwa ukamshinda goalkeeper, yeye akaja akaukwamisha kimiani. Inafanana na goli la kwanza alilolifunga dhidi ya Crown, na leo hii tena anarejea kambani na kuongeza akaunti yake ya mabao. Zilikuwa zimefunga magoli mawili na kuruhusu goli moja. Kwa hiyo tayari
Samson Manuel ajaribu kupita katikati yao. Samson Manuel kienda kunufaisha kupata kona kikosi cha Master Rim. Wazee wa kupimpu magari kwa rimu bora. Tuone namna gani Shaban. Haya, Shaban Ramadhan! Ni Shaban Ramadhan amepiga kiufundi ile. Shaban Ramadhan, umepigaje hapo? Amekuambia sasa tupo katika homework. Mafuriko upande wao.
ya kwanza ilimshinda mlinda mlango, ya pili imekwenda moja kwa moja kambani. Shaban Ramadhan yule yule aliyepiga ikamshinda, saizi amepiga ikaingia, anaandika bao la pili kwa Green Park. Na kama ulivyoeleza kwamba ukikaba sana unachoka, ukichoka utafanya madhambi. Kadi za njano, huenda hata kadi nyekundu inaweza ikaonekana katika mchezo huu, sababu kama wamezidiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na unyumbulifu wa wachezaji hawa wa Green Park.
Kipindi cha kwanza cha mchezo wa kundi D, kipindi cha kwanza kimekamilika. Na tumerejea tena kipindi cha pili hapa hapa katika uwanja wa Kidongo Chekundu na kualika tena mimi Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga, kwenye kuhakikisha tunakwenda kushuhudia tena kipindi cha pili namna gani ambavyo Master Rim wamerejea tena. Amechoma kibanda mwenyewe, imetangulizwa sasa na Robert Kayara, imewekwa kwenye njia ile sasa, nafasi kwa choma cha tatu. Jamal Abduli anawaambia njoeni huku. Mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu, mambo kwao ni mazuri. Ni Green Park ambao wanakwenda kupiga bao la tatu wakionyesha uwezo mkubwa. Ilianza ile na ikapigwa kwake Robert Kayara, akatanguliziwa kama imesambazwa chini hivi, Jamal Abdul akaukuta.
Waweza kusifu namna ambavyo wanacheza Robert pamoja na Jamal, namna ambavyo walipigiana. Robert hakuwa mchoyo, alimwekea kwenye njia, lakini waweza kumsifu zaidi Jamal.
Kundondo. Fadi Machano anauchopu sasa na kudondosha ndani, nafasi kule, anakosa goli. Oh, unakataa mlinda mlango,
Nafasi nzuri ambayo wameitengeneza,
lakini Pasco Kabombe pale anawapanga na kuwajenga watu pale. Ni Green Park tena anajaza mpira ndani kwa nafasi kule, na doa mlinzi hatari ile ikiwa nusuru kuruhusu bao la nne tena kikosi cha Master Rim.
ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Robert Kayara Alicheza vizuri na kuingiza ile cross ambayo ilimvuka mlinda mlango na Jamal Abdul akashindwa kutumia ile nafasi.
Ni dakika 60 za mchezo huu wa kundi D zikikamilika kwa ushindi mkubwa kwa upande wa Green Park. Full time, Master Rim 0, Green Park 3. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga.